Kwa niaba ya madereva wa Tanzania, tunashauri serikali yetu kupitia Wizara ya Kazi ipeleke mswada wa dharura bungeni kufanya marekebisho ya sheria ya mahusiano kazini sura namba 366 na kanuni zake ili kuondokana na sintofahamu ili madereva wafaidike na taaluma yao waliojaaliwa na Mwenyezi Mungu. Namba mbili ni kwamba maslahi ya madereva hawalipwi kwa viwango vya kimataifa. Mfano, mishahara ya madereva ni midogo na wengine hawalipwi kabisa. Kima cha chini cha dereva ni shilingi 300,000, kiwango ambacho hakiendani na kazi tunazofanya. Lakini kwa sababu sheria ya au serikali ilishapitisha sheria kwamba kima cha chini ni shilingi 300,000, hilo hatuwezi kulizungumzia sana kwa sababu ndio kiwango cha chini cha dereva kuanzia kufanya kazi. Swala la tatu ni kwamba mileage za transit mileage pia viwango vinavyolipwa ni vidogo, haviendani na kazi anayofanya dereva. Mfano, Zambia tunalipwa kiasi kidogo cha shilingi ambacho tuliomba serikali yetu ifanye kama tunapovuka boda moja au mbili tulipwe dola, tunapokuwa Tanzania tulipwe shilingi, tunapovuka boda basi tulipwe dola. Lingine ambalo nilikuwa nilihusisha hapa ni kwamba kuna masuala ya bima za afya kwa madereva. Bima za afya kwa madereva ni tatizo kubwa. Kuna makampuni machache yanayojali afya na madereva kwa kuwapatia bima za wafanyakazi wao na wategemezi wao. Hilo nashukuru kwamba kuna makampuni tayari yanafanya hivyo, lakini kuna baadhi ya makampuni hayalipi hivyo, na tuna vifo vingi vinavyotokea kutokana na matatizo madogo tu kwamba dereva amekosa bima ya shilingi 200,000, 300,000 au shilingi 200,000 aende atibiwe, lakini anakosa. Kuna mizigo ya loose cargo hasa sulfur, madereva hawalipwi na makampuni wanazozifanyia kazi kubeba, kusafirisha mizigo aina ya sumu kama sulfur, sodium, ammonium na kadhalika. Mizigo hii ni hatari hasa kwa dereva anayesafirisha kutoka DRC Tanga, Kisarawe na kadhalika hadi DRC. Dereva anakuwa na mzigo hadi anaufikisha kwenye migodi husika. Anakaa na mzigo siku 30 hadi 40 na anaishi kwenye gari bila kupewa pesa au kuwezeshwa kujihami na sumu. Hadi sasa tunapokea taarifa nyingi za vifo vya ghafla vya madereva, kitu ambacho madereva wanatakiwa wanaposafirisha sumu hizi wanatakiwa wajihami kulala mbali na hiyo mizigo ili kuepuka kukaa karibu na sumu hizo kwa muda mrefu, hasa na wengine hawana elimu ya kujihami na sumu, jambo ambalo serikali yetu kupitia sheria zinazolinda madereva, nina imani visa vya madereva kufia kwenye magari vingepungua.
Kwa upande wa loose cargo, loose cargo unapoisafirisha ina position, si kwamba unaenda moja kwa moja mpaka kwa mteja au sehemu husika ya kushusha, kwa sababu ile loose cargo ukisafirisha kama hiyo sumu, kuna sehemu ukifika utakaa, kuna vibali vinahitajika, kuna kulipa malipo yale ya kusafirishia ile sumu loose cargo na kadhalika. Sasa unaweza ukaenda pale ukakaa zaidi ya miezi miwili, tofauti na kubeba container, ukakaa zaidi ya miezi miwili. Sasa malipo yanakuwa ni hafifu, hayatoshi.